Kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwa ajili ya kila mwanadamu, na hivyo vitu Mungu amevipana, sio vitu ambavyo unaweza ukavigharamia kwa pesa au kwa kitu chochote. Ni vitu ambavyo vinatokana na Mungu mwenyewe, na Mungu ameviachilia kwa ajili ya kila binadamu. Hivyo vitu ni vitu vya thamani sana, ni vitu ambavyo kwa Kiswahili safi naweza nikasema ni lulu. Kwa French wanasema perle. Yaani ni vitu ambavyo Mungu amevipea kwa watu vya thamani sana, ambavyo mimi nataka nikuambie leo, ukijua kutumia vile vitu vizuri, ukijua kuvithamini vizuri, ukijua kuviweka kila kitu kwa nafasi yake, nikuambie maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Ninakukaribisha kwenye God's Time. Mungu akubariki sana popote ambapo umepata tena neema ya kukutana na video hii. Ninaamini itakusaidia tena kuweza kutimiza destiny yako. Kwa hiyo Mungu akubariki popote ambapo umepata tena chance ya kutazama video hii. Ni kuombe kabisa kwa moyo wa unyenyekevu na kwa moyo wa upendo, share hii video tena kwa mtu mmoja, share kwa watu wengi. Unaweza kuipost kwenye page zako, Facebook yako, kwenye TikTok, popote, ili iweze kumsaidia mtu mmoja kuweza kufikia destiny yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 11. Bible inasema, shika sana ulicho nacho, asije mtu au asije adui akakunyang'anya. Na hivi vitu ambavyo nataka kuongelea leo ni kwamba Mungu amepatia kila mtu, kila binadamu, uwe mkubwa au mdogo, uwe mweusi au mzungu, uwe yani kila mtu, kuna vitu ambavyo Mungu ametupa sisi wote sawa sawa. Hakupendelea yule, hakupendelea huyu, hakupendelea mzungu au mweusi, yani bila upendeleo Mungu ametupatia. Na ninakwambia ukijua kutumia hivi vitu ambavyo Mungu ametupatia wote bila upendeleo, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Jambo la kwanza au lulu ya kwanza ambayo Mungu ametupatia kila binadamu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako inaitwa muda. Time. Muda ni kitu cha thamani sana sana sana, ambacho ni ndani ya muda ndio kuna kila kitu, yani ambacho kinafanyika ndani ya maisha ya mtu. Yani tangu ulizaliwa mpaka unaishi mpaka leo hii kuna muda ambao umepita hapo. Na katikati ya ule muda kuna vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye au vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Usipovifanya kwa muda unaofaa, nikwambie utabakia mtu wa kulialia na utakuwa mtu ambaye utakuwa unanungunika wakati ulishindwa kutumia muda. Muda ni kitu ambacho kinakuja na hakirudi. Yaani muda ukipita haurudi. Hii dakika moja tu ikipita haiwezi kurudi. Ukipoteza muda wa jambo fulani katika maisha yako, ujue ya kwamba kile kitu yani kimepita hivyo hivyo na hakitawahi kuja tena, hautapata hiyo chance. Muda ni kama maji ya chemchemu ambayo yanatiririka. Maji yanapoteremka, sijawahi kuona kwamba kuna maji fulani ambayo yanateremka alafu yakarudi. Yani muda ndio hivyo hivyo ulivyo. Yani ni kwamba ikienda imeenda, haiwezi kurudi tena. Na ndio maana rafiki yangu, unatakiwa uwe na ujuzi na utambuzi wa muda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza kushuka chini kwamba kila jambo na wakati wake, kila jambo na muda wake. Kuna muda wa kucheka na kuna muda wa kulia, muda wa kupanda, muda wa kuvuna, muda wa kufurahi. Yani kila kitu kina muda wake. Sasa ukishindwa kufanya kitu kwa muda, sikia nikwambie rafiki yangu, yani kitu ambacho ulitakiwa ukifanye mwaka jana alafu haukukifanya, na ungepata kitu katika kufanya kitu fulani, ungefanikiwa kupata kitu fulani, wewe haukukifanya. Nataka nikwambie kwamba kile kitu usitarajie kwamba utakipata tena, kwamba una muda mwingine. Yaani muda wa hicho kitu imeshapita hivyo. Yaani muda ambao uko mbele yako ni kwa ajili ya mambo mengine. Sasa hii lulu ambayo inaitwa muda, nikwambie ni kitu cha thamani ambao unatakiwa ujue sana kuimanage, Usikubali muda wako uende bure. Usikubali siku yako ianze na iishe bure hivi bila wewe kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia kufikia destiny yako siku moja. Tumia muda wako vizuri. Ukiangalia vizuri wale ambao ulianza nao maisha, ukiangalia wengi ambao wamefanikiwa ni sababu walitumia muda wao vizuri. Walijua hapa ni muda wa kusoma, wakasoma serious. Hapa ni muda wa kufanya biashara, akaifanya serious. Hapa ni muda wa kuomba, akaomba serious. Yaani kila mtu ambaye umeona amefanya hatua, amefanikiwa kukuzidi wewe, jua kwamba yeye alitumia muda wake vizuri. Alijua muda wa kila jambo na akafanya lile jambo kwa ule muda na maisha yake yakafanikiwa. Jehova akusaidie ujue kutumia muda wako vizuri, usipoteze muda wako kwa mambo ambayo hayana maana, ili maisha yako yawe vizuri. Lulu ambayo Mungu amempa kila mtu ili iweze kumsaidia kufanikiwa katika maisha yake inaitwa ujuzi. Ujuzi. Nikwambie, ujuzi wako iko ndani mwako na hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya ujuzi wako, kitu ambacho unakijua. Wanaweza kukufukuza kazini, utaondoka na ujuzi wako, na ule ujuzi utautumia sehemu nyingine na utafanikiwa. Yaani mtu akifikiri ya kwamba sababu amekuondoa sehemu fulani, amekufukuza kazini au amekunyang'anya kitu, nikwambie unaweza ukanyang'anywa vyote, lakini ukibakia na ujuzi kwenye akili yako, kuna kitu ambacho unakijua, unajua kukifanya, una formula fulani ya kutengeneza kitu fulani. Nikwambie huo ni utajiri mkubwa sana sana sana. Ndio maana nakushauri rafiki yangu ya kwamba invest sana katika kutafuta ujuzi. Invest sana katika kujijenga, katika kujikomalisha, katika kuongeza kitu kwenye ufahamu wako. Sikia nikwambie, ukifikiri ya kwamba kile unachojua kwamba unajua, nikwambie utakuwa limit sana na hautafanya mambo makubwa. Lakini ukijua ya kwamba ninachokijua ni kwamba sijui, yani inakufanya kwamba utafute kujua zaidi. Na nikwambie ujuzi inafanya ya kwamba watu wengi ambao hawakutarajiwa, hawakufanana mambo makubwa, lakini sababu ya ujuzi iliwapatia position fulani. Ukiwa na ujuzi, nikwambie utatafutwa. Ukiwa na ujuzi utaweka masharti. Ukiwa na ujuzi wa jambo fulani ambalo watu wengine hawajui, wewe ndo utaweka masharti ili uweze kuwahudumia wale watu, ili uweze kuwashirikisha ujuzi wako. Ndio maana kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Sulemani, alikuwa na ujuzi mkubwa sana. Ule ujuzi yake ilifanya kwamba watu walikuwa wanatoka kwenye mataifa mbalimbali wanakuja kutafuta ujuzi, wanakuja kujifunza, wanakuja kumsikiliza, sababu alikuwa anajua sana. Nikwambie, invest sana katika kutafuta ujuzi, invest sana kwa wewe mwenyewe, invest sana katika kujijenga, katika kuongeza kitu kwenye akili yako. Nikwambie, tunafanya vitu sana kwa ajili ya kupendeza, tuonekane vizuri, tuvae vizuri, yani tuwe na magari mazuri. Lakini nikwambie, wakati una invest sana katika vitu vinavyoonekana, fanya sana bidii katika kuinvesti kuongeza ujuzi wako, kuongeza ufahamu wako, sababu hiyo hiyo itakusaidia hata wakati utakosa vile vitu vinavyoonekana. Ujuzi wako itakusaidia, itafanya utafutwe, itakupatia position, itakupatia yani thamani, sababu unajua vitu ambavyo watu wengine hawavijui. Kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana, ninakusihi mtazamaji wetu ya kwamba tunahitaji sapoti yako kwa ajili ya kupanua vipindi vyetu, kwa ajili ya vipindi vyetu viweze kuonekana tena zaidi kwenye TV na radio, kusikika kwenye radio mbalimbali duniani. Tunahitaji msaada wako wa kifedha. Kwa hiyo tunakuomba sana kwa moyo wa unyenyekevu ya kwamba utusapoti kwa chochote ambacho Bwana ataweka ndani mwako.
Unaweza kuwasiliana na sisi kwenye namba hiyo hapo ya simu, na unaweza kututumia tu message inbox kwenye social media zetu, na tutafurahi sana kupokea msaada wako. Ninatanguliza shukrani zangu kwako mimi na timu yangu yote, wewe ambaye utaguswa na kutusapoti katika kufanikisha vipindi vyetu. Mungu akubariki sana. Lulu au kitu cha thamani kingine ambacho Mungu amempa kila mwanadamu inaitwa nguvu au energy yako, nguvu yako ya kimwili. Nikwambie, watu wengi wanatumia nguvu zao vibaya. Watu wengi wanatumia energy yao vibaya. Wanaitumia kwa vitu ambavyo havileti faida yoyote. Wanatumia kwa vitu ambavyo vinaenda kumaliza zile nguvu, na wakaacha kufanya vitu vya maana, wakashindwa kutumia nguvu zao vizuri kwa mambo ambayo yanaweza yakajenga maisha yao. Rafiki yangu, zaidi sana wewe kijana ambaye unanitazama, nikuambie hiyo nguvu ambayo unayo kwa sasa hivi sio kwa ajili ya kufanya mambo ya ovyo ovyo, sio kwa ajili ya kupigana, sio kwa ajili ya kufanya usherati unachosha mwili wako, sio kwa ajili ya kujilevya na madawa. Nguvu hiyo Mungu amekupa hiyo nguvu kwa ajili ya kuitumia vizuri sana katika kuiandaa kesho yako, kwa ajili ya kuiandaa uzee wako. Sikia nikwambie, kijana ambaye anacheza na nguvu zake, kijana ambaye hatumii nguvu zake vizuri, anatumia nguvu zake kwa mambo yasiyokuwa na maana, katika uzee wake anakuwa mzee wa ole sana, anakuwa mzee wa kulialia, sababu hakujua kutumia nguvu katika ujana wake. Ujana sio muda wa kurelax, ujana sio muda wa kuenjoy, ujana sio muda wa kufurahi sana, lakini ujana ni muda wa kutumia energy yako vizuri, ili utakapokuwa mzee hauna nguvu, hizo nguvu ambazo ulizitumia vizuri ukiwa kijana zikusaidie uweze kuishi vizuri katika uzee wako. Ndio maana nakusihi rafiki yangu, acha kutumia nguvu zako vibaya, acha kutumia energy yako vibaya. Kitu chochote ambacho unakifanya kwa nguvu zako, hakikisha kwamba ni kitu ambacho kinakusaidia kuandaa kesho yako. Kitu chochote ambacho unafanya leo na nguvu, unafanya kwa bidii, hakikisha ya kwamba hicho kitu kiko kinajenga kitu kingine ambacho kitakuwa faida wakati hautakuwa na zile nguvu. Ndio maana Paulo iko namwambia Timotheo, na mtu asiudharau ujana wako. Hakusema kwamba ukuwe mtu wa kiburi, anasema mtu asidharau ujana wako, sababu ndio muda wako wa kufanya vitu, ndio muda wako wa kujenga kitu, ndio muda wako wa kuandaa kesho ambayo hautakuwa na ule ujana. Fanya, heshimisha ujana wako wakati unatumia nguvu zako vizuri katika kuandaa uzee wako ambao utakuwa wa furaha. Lulu au kitu cha thamani kingine ambacho Mungu amempa kila binadamu inaitwa kipaji. Kipaji ni utajiri, na kila binadamu ambaye Mungu amemweka duniani, Mungu ameweka ndani yako kipaji. Wakati tunaongelea kipaji, watu wengi wanafikiria kwamba yule mpiga music ndo ana kipaji au yule ambaye anacheza football ndo ana kipaji. Tunafikiria kwamba wale ambao ni mastar, wale masuperstar ndo wenye vipaji tu. Hapana, nikwambie kipaji ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya kila mtu, ambao inafanya wewe uweze kufanya vitu ambavyo haukujifunza na ni vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya. Yaani kile kitu ambacho wewe unakifanyaga kirahisi sana, yani bila kutumia nguvu yoyote wewe unakifanya. Mwingine anajiuliza sema, mbona wewe unawezaga hivi? Mbona mimi hiki kinanishinda? Yaani kile ndio kipaji chako na Mungu amekupatia kile kipaji. Nikuambie, Imebeba utajiri wako, imebeba baraka na mafanikio yako, kile kipaji. Yaani nikwambie, mtu yoyote aliyefanikiwa katika hii maisha anafanikiwa wakati anafanya kitu kinachoendana na kipaji chake. Yaani ndani ya kipaji cha mtu yoyote na nikwambie, hakuna kipaji kikubwa kuliko kingine. Kipaji chochote ambacho kiko ndani ya mtu, ukijua kukitumia vizuri, nikwambie ni utajiri mkubwa sana. Kuna mtu ana kipaji tu ya kupika chakula. Yaani ile kupika chakula inafanya kwamba yeye ndo mpishi wa president na ana kila kitu, amefanikiwa katika maisha yake sababu tu alijua kutumia kipaji chake cha kupika chakula. Kuna mtu ana kipaji tu ya kuongea. Yaani wakati unaongea tu vitu, unaongea maneno ya hekima, unaongea maneno ya kujenga. Inawezekana Mungu amekupatia tu ile kipaji ya kuongea vizuri ili ndio iwe njia yako ya kubarikiwa. Kwa hiyo rafiki yangu, na kuombea kwamba ugundue kwanza kipaji kilicho ndani mwako, alafu chochote ambacho utakifanya kinachotokana na hicho kipaji chako, ninakuambia ya kwamba kitakufanikisha. Kijana mmoja anaitwa Daudi alikuwa na kipaji ya kupiga kinubi, kipaji ya kupiga music. Sikia, kipaji ilifanya Daudi wakati mapepo wachafu wanamsumbua Sauli huku, yaani wanaenda kumchukua mchungaji, mchunga kondoo ambaye hana address yoyote, ambaye hana shule yoyote, ambaye yani hana jina lolote, wanamchukua yeye, anakuja kupiga music ili mfalme aweze kutulia. Kipaji kinamtoa mtu katika kuchunga kondoo, kinamuingiza ikulu. Kipaji chako nikwambie, kinaweza kukufikisha sehemu ambayo masomo yako haiwezi kukufikisha. Kipaji chako inaweza kukufikisha sehemu ambayo hakuna mtu wa familia yako hata wa nchi yako hajawahi kufika. Kipaji chako kinaweza kukuketisha na marais na mapresident. Kipaji ukijua kukitumia vizuri, hicho kipaji chako kitakufanyisha mambo makubwa. Ninakuombea rafiki yangu ya kwamba usidharau kile kipaji chako. Usiseme mimi tu, hii ya kupika chakula tu, hii ya kushona nguo tu. Nikwambie hiyo ya kushona nguo, kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Dorcas. Yaani huyo Dorcas alikufa, akakufa kabisa, lakini sababu alijua kutumia kipaji chake kwa faida ya watu. Yaani wale ambao walikuwa wanafaidi kipaji chake cha ushonaji wa nguo wakasema hapana, huyu hawezi kufa, huyu hawezi kufa. Alifufuka, akafufuliwa sababu alitumia kipaji chake vizuri. Ndio maana kipaji ni lulu ambayo Mungu amempa kila binadamu ili aweze kuitumia vizuri na kufanikiwa. Mungu afanikishe kipaji chako. Naomba mafuta ya Bwana iwe juu ya kile kipaji chako, ya chochote, ya kulima shamba, kipaji ya kushauri watu, kipaji ya kuombea watu, kipaji chochote ambacho kiko ndani mwako. Mimi nakuombea mafuta ya Bwana ya mafanikio kupitia kile kipaji chako, in Jesus name. Alafu jambo la mwisho ambalo nataka niongee na wewe, lulu ya thamani ambayo Mungu amempa kila mtu na unatakiwa kuitunza vizuri, inaitwa mahusiano, connection. Ni kitu cha maana sana. Sikia, sio bure kwamba Mungu ameweka watu tuishi na watu. Sio bure kwamba umezaliwa kwenye familia fulani. Sio bure kwamba una majirani. Sio bure kwamba kuna watu ulisoma nao. Sio bure kwamba kuna watu unakutana nao kazini. Sio bure kwamba kuna watu unakutana nao kwenye mitandao. Yaani wale watu ni lulu, ni utajiri, ni watu wa thamani ambao Mungu amewaweka hivi kwako. Mungu amekupatia wale watu ili kupitia wao uweze kufanikiwa. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania ya kwamba tafuta amani, kuwa na amani na watu wote. Sio tu kwa ajili ya kuona ufalme wa mbingu, lakini kuwa na amani na watu wote au kuwa vizuri na watu wote inakusaidia kufanikiwa katika haya maisha. Mimi nashangaaga katika hii dunia kuna watu wazima, watu wenye imvi, watu wenye umri ya uzee tayari, lakini utaona mtu angali navutana vutana, huyu fulani ananisema hivi, huyu fulani asiongei naye, huyu fulani, yani Bado uko kwenye ile mambo ya kuvutana vutana, ya kushindwa kutengeneza mambo, kuishi na watu vizuri, nikwambie wewe ni maskini. Mtu yoyote ambaye hajui kuishi na watu, mtu yoyote wa kugombana gombana na watu, alafu mtu mwingine atasema kwamba mimi sina bahati ya watu, yani mimi tu watu. Nikwambie una matatizo, una matatizo. Wewe uligombana na huyu, ukagombana na yule, ukagombana na yule, wewe hawezi kujiuliza kwamba kwa nini wewe tu ndio unagombanaga na wale watu. Yani wewe unaanzaga na mtu vizuri, lakini namna ambavyo utakuja kumalizana na yule mtu ni vibaya. Yani wewe haumalizanage na mtu yote vizuri, na hakuna kwa ile umri wako, alafu kunasema Mungu, Mungu nitendee. Nikwambie namna ambavyo wewe kazi yako ni kuharibu na watu, hivyo hivyo uko na haribu maisha yako. Na kuombea kwa upendo wa Kristo, tafuta kuwa vizuri na watu, tafuta kutengeneza mahusiano mazuri na watu, ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Usijione kwamba wewe ndo mkamilifu, usijione kwamba wewe ndo una haki saa zote, usijione kwamba wewe haukoseagi. Yani jua katikati ya jamii na wewe una mapungufu yako, lazima ujue namna ya kuishi na watu vizuri, sababu wakati unaendelea tu kuishi na watu vibaya, kugombana gombana na watu, ile maconflict na watu, uko unazuia baraka zako. Watu ni utajiri, na nikuambie Mungu atakubariki tu kupitia watu. Kama ni kipaji chako, ili kiwe na thamani, ni lazima watu wathamini, ni lazima watu wasapoti kile kipaji. Ili uweze kutumia muda wako vizuri, ni wakati utacollaborate vizuri na watu, ili uweze yani chochote ambacho utakifanya, chochote ambacho utajivunia, mimi nina zawadi, mimi nina karama ya kiroho, mimi nina huduma, vyote ambavyo unaweza kawa navyo, vya kiroho, vya kimwili, vinahitaji mtu, vinahitaji mtu ili viwe na thamani. Ndio maana kuwa vizuri na watu, sababu wale watu ni lulu, ni lulu. Mungu mwenyewe alihitaji mtu ili aje duniani na aweze kutimiza mpango wake wa kukomboa mwanadamu. Akapitia kwenye tumbo ya Bikira Mariamu, akaipitia kwa Yusufu, akaambia Yusufu, usimwache Mariamu, please, please, chonde chonde Yusufu, baki na Mariamu sababu amebeba mkombozi wa dunia. Kupitia mtu Yesu alitimiza kazi yake, alitimiza destiny yake hapa duniani. Wewe ambaye uko na vurugana na watu, unazuia destiny yako, unazuia mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akusaidie uweze kutunza hizi lulu ambazo nimekupa kwa siku ya leo. Zaidi sana, tunza mahusiano mazuri na watu. Mungu akubariki na Mungu akufanikishe. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Mungu akubariki kwa kunitazama na kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Na kuomba kabisa hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video ambazo zitakuja tena baadaye. Unaweza kunifollow kwenye TikTok yangu, kuna video nyingi sana zitakubariki. Pastor Bienvenu Wanzire. Kwenye Facebook Bienvenu Wanzire, kwenye Instagram Bienve Ministries Online. Bwana akubariki sana kwa kushare.